Mimi naitwa Wilson Lukumai na ndio mwenyekiti wa kitongoji cha Maendeleo katika kijiji cha Olevolos katika kata pia ya Kimnyaki. Kuhusiana na tukio hili ambalo mmelifuatilia, kimsingi ni tukio ambalo baada sisi kulipata, aidha mimi nilipopata usiku wa saa 7 kwa kupigiwa simu na balozi wa eneo hili, nilipata shida kidogo, kwa sababu ni tukio ambalo kwa kweli sisi hapa katika maeneo yetu hatujazoea, kwa sababu huwa hatuna watu wa namna hiyo, wanaua watu kikatili. Kwa hivyo niliweza pia kumpigia mwenyekiti wangu, kwa bahati mbaya simu yake haikuwa hewani, lakini niliweza kufika kwenye eneo la tukio, niliwakuta vijana katika eneo hilo pamoja na balozi wa eneo hili, lakini kwa sababu alikuwa amesimama pembeni na mtu mwenyewe alikuwa maeneo haya hapa, eneo hili hapa mnapoona ilipowekwa vumbi, ni kwamba ni mwili ulipokuwa umelala, damu zilikuwa zimemwagika nyingi sana. Kwa hiyo nikatoka nikawaacha vijana pale, mimi nikaja nikajaribu kuangalia, kutazama kama angalau naweza nikautambua mwili, lakini kwa bahati mbaya sikuweza kuutambua mwili. Kwangu mimi ni mgeni sana, kwa sababu mimi sio mtu naye kaa sana nyumbani. Kwa hivyo baadaye nikawaambia vijana waende wakamuite mwenyekiti, akiwepo balozi wa kijiji sasa, naye akafika, ili kwamba tuweze kushirikiana zaidi kwa karibu zaidi namna ya kuweza kufanikisha kufahamu mwili huu ni wa wapi, lakini pia tupate pia chanzo, watu gani wameweza kuhusika. Kwa hivyo alipokuja mwenyekiti tukaangalia, hakuna aliyetambua, na watu tumeendelea kuongezeka, lakini hakuna aliyeweza kutambua mwili. Lakini pia tuliweza kwenda kituo cha polisi cha Ngaramtoni, na maaskari pale wa kituoni waliweza kutupatia ushirikiano mkubwa sana. Kwa hivyo walifika mahali hapa, waliangalia mwili, hawakuweza pia kutambua na wao. Lakini baadaye kwenye saa 10 sasa wakapigiana na watu na maaskari wa makao makuu ya Arusha wa mkoa. Kwa hivyo nao wale baadaye wakaja, lakini ushauri ukatoka kwamba atafutwe angalau mwananchi mmoja wa jirani. Kwa hivyo tukamuita baba wa jirani hapa, Mzee Wilbard Mushi, mnamfahamu sana maana ni mtu ambaye anafahamika kwa jina la utani, huwa tunamuita Dingi. Kwa hivyo akaja naye alicheki mwili, hakuweza pia kutambua. Kwa hiyo aliweza kumuita kijana wake. Kijana wake alipokuja kumwangalia akasema, "Hey, mbona ni fulani?" Kwa hiyo akataja kwa hilo jina sasa, Wenga. Sasa kutaja Wenga ndio kila mtu sasa akashtuka, kwa sababu kumbe ni mtu anayefahamika sana. Akaanza kusema, "Ah, kumbe ni yule fundi wa madishi. Fundi wa madishi." Kwa hivyo ikaendelea kusambaa hivyo. Kwa hivyo tuliendelea hivyo baada ya kutambuliwa, lakini saa 11 nadhani na robo au dakika 20 mwenyekiti wetu akakumbuka kuna siku anakula chakula na baadhi ya wanafamilia ndugu zake. Sasa akakumbuka, siku moja aliambiwa kwamba unahitajika kwenye kikao cha familia. Kwa hivyo akasema, aha, basi kwa vyovyote vile ni mwanafamilia wa familia ile ambaye tulikuwa tunakula chakula pamoja. Kwa hiyo wakampigia simu, na baada ya kupiga simu akatoa kwamba ni mtu anaitwa fulani, akasema mbona ndugu yetu. Kwa kweli nao walifanya wepesi, walifika wakautazama mwili, wakautambua, wakasema kweli ni ndugu yetu. Kwa hivyo sasa wale maaskari wa mjini wa makao makuu Arusha, lakini pia na hawa wakasaidiana pamoja, saa 12 wakawa wameutoa mwili kupeleka mochwari. Waliendelea pia kuja kufanya upelelezi wao zaidi, japokuwa sijaona kama wamekipata kila ambacho walikuwa wanakihitaji, kwa sababu ilikuwa inasadika kama vile kulikuwa na watu ambao walikuwa na mzozo na walikuwa wanazozana zozana, japokuwa ni mtu ambaye kwa jinsi nilivyosikia na kumuelewa sio mtu wa ugomvi, ni mtu ambaye ni mpole na ni mtaratibu, hataki vitu vya watu. Kwa hivyo huyu mtu kwa ujumla mimi nilivyotafsiri ni mtu ambaye amedhulumiwa katika kuuawa kwake kinyama kwa namna ile. Kwa hivyo baadaye sasa mwili maaskari walipokuja tena mchana kuja kufanya upelelezi, walikuja wengi akiwepo mkuu wa kituo cha Ngaramtoni Wakaendelea kufanya upelelezi wao, lakini hawajakipata kile walichokuwa wanakihitaji. Lakini nasadika kabisa ya kwamba kuna mtu hawakutaka kumtaja jina, lakini Mungu ni mwema, atakuja tu kujulikana kwamba ndiye alikuwa anazozana naye, na hata hivyo akasema kwamba nitakuua. Lakini yule akamwambia utaniuaje? Kwanza huwezi kuniua. Akamwambia kwanza wewe ni kitu kidogo sana, kidogo tu, kitu kidogo tu natumia alafu nakuua. Sasa mpaka hapo wale wanaosimulia masimulizi kama hayo wakaishia hapo, hawakujua kilichoendelea. Kwa hivyo asubuhi walivyosikia kwamba huyo mtu kafa, akasema au labda ndio yule mtu jana alikuwa anasema kwamba nitakuua. Unaona eh? Sasa hawakupenda pia kuanika jina wazi la huyo mtu ambaye ametamka hivyo. Kwa hivyo niseme tu waandishi wa habari kwamba matukio haya, tukio hili lilofanyika hapa ni tukio ambalo la kutisha, kwa sababu huyu mtu atakuwa ameuawa na vibaka. Ninasadika kwamba pia alikuwa na hela, kwa sababu rafiki yake mmoja alisema kwamba huyu bwana alikuwa na hela, kwa sababu inaonekana kuna kazi fulani amefanya. Maaskari walipofanya tero kumsearch, hakuonekana akiwa na shilingi, kwa maana ya kwamba vibaka wale wamechukua hela zote. Kwa hivyo na hata simu pia kuanzia saa 10 baada ya kupata namba zake tuliendelea kupiga simu, ilikuwa hewani, lakini saa 11 simu yake tena haipatikani hewani. Saa 11 kama na robo simu yake haipatikani, mpaka 12 maaskari wanaondoka, simu yake haipatikani. Kwa hiyo tukajua kwamba wale vibaka watakuwa wamefunga ile simu moja kwa moja, ili pengine labda wasifanyiwe ile tracking ile, ili kwamba wasije kupatikana, pengine tulifikiri hivyo wengine. Kwa hivyo kiukweli ni kwamba ni tukio ambalo la kusikitisha sana katika eneo letu, kwa sababu hatujazoea. Kwa hivyo hayo ndiyo nayo yafahamu kwa ufupi na kwa mapana.
Labda mwili mlivyoukuta ulikuwa na majeraha gani na ukubwa gani, na labda kilichotumika kumuua ni nini?
Okay, majeraha kwa kweli marehemu alikuwa na majeraha mabaya sana, kwa sababu kwanza alikuwa na jeraha lilokuwepo eneo la kiuno, na inasadikika tulipoangalia pamoja na maaskari wanasema tulishtuka sana, kwa sababu imetoka kiasi karibu inakadirika kama kiasi cha kilo kama 2 na zaidi imetoka. Lakini sisi wengine tukawa nafikiri kwamba kwa sababu ya ile baridi, baada ya kukatwa, hatujui kama ni shoka au ni panga au ni vyovyote kilichotumika, hatukujua. Kwa hivyo tukajua kwamba labda ngozi imeruka huku na huku, kwa hivyo ikafungua. Lakini maaskari wale waliporudi baada ya kufikisha mwili kule mochwari na kushirikiana sasa na madaktari pale Mount Meru, walipoangalia na kutafuta namna ya kuweza kurudisha ile ngozi ili irudi mahali pake, wakasema kwamba hapana, hii haiwezi kurudi, imeshindikana, kwa maana ya kwamba ni kwamba imekatwa. Sasa ile kile kipande haijulikani mahali ilipo, kwa sababu sisi tulipokuja hapa haikuonekana, hakuonekana. Kwa hivyo alikuwa na majeraha makubwa sana, hilo la hapo kiunoni, lakini pia sehemu ya shingo, lakini hata sehemu hii ya hapa kwenye kitovu amepigwa visu vingi sana. Kwa hivyo amepigwa, ameuawa na kitu chenye ncha kali. Hayo ndio majeraha ambayo mimi nimeweza kuyashuhudia. Ndio.
Inasemekana mlikuta pia mbwa wamezingira mwili, ni kweli?
Ya, ni kweli mbwa alikuwa amezingira, lakini mbwa kimsingi walikuwa analinda tu. Maana hata na mimi nilidoubt kwamba pengine hawa mbwa ndio watakuwa wamemla, lakini mbwa hawakumla. Kimsingi tulikuta mbwa walikuwa wamezingira hapa, lakini mbwa walikuwa wamelala tu, na wengine walikuwa na zagaa zagaa. Hakuna mbwa ambaye alikuwa anamla mtu. Huyu mtu kwa haraka haraka na kwa maelezo mafupi tuliyopata, kwa sababu tulikuwa na doubt kwamba pengine huyu mtu ameuawa mbali alafu akaletwa. Huyu mtu ameuawa hapa hapa, kwa maana ya kwamba kuna sehemu alikuwa anaangalia mpira lakini akawa anakunywa pombe pale pia. Lakini baada ya kushuka hapo, nasema kuna mtu ambaye pia alikuja naye mdogo mdogo huku chini. Sasa waliachana walikoachania na rafiki yake, wakaachana walikoachania. Kwa hivyo huyo mtu amekuja kuuawa hapa hapa. Kwa hiyo huyo mtu hakuletwa hapa. Matukio kama haya yanatisha, lakini pia kwa sababu sisi kama walinzi wa jamii mara nyingi huwa hatupendi kuanika sana kwamba nini kifanyike. Kikubwa ni kwamba tunapenda kuambia wananchi ya kwamba kila mmoja apate kuwa mlinzi katika eneo lake, lakini pia nakuwa na ushirikiano mkubwa sana wao kwa wao, yani sisi kwa sisi, kushikana vikundi vikundi, ili kwamba tuweze kujilinda wenyewe na kulinda mali zetu.
Labda majirani wa hapa eneo husika, tukio lilitokea majira ya saa 5:05 hivi, na maana wote walikuwa wamelala wasisikie.
Kwa muda huo kwanza hapa kwanza hakuna watu wanaishi hapa. Kwa hivyo wakule sio rahisi wakasikia, kwa sababu inawezekana tulifikiri, mimi nilifikiri kama mimi, huenda huyu mtu atakuwa amepigwa sehemu ambayo alipoteza fahamu kwa wepesi sana, kwa hivyo asingeweza kupata kupiga kelele ambayo iliwafanya watu kusikia. Kwa hivyo majirani hawakuwepo.
Kwa jina naitwa Peter Wilbard, ni jirani, naishi maeneo haya hapa. Mimi nilikuwa nasikia homa sana ilinibana kama muda kama saa 7 hivi. Sasa nilipoamka ili nijisikizie hali yangu inaendeleaje, nikasikia mlinzi wangu anafungua nini mnyororo wa geti. Sasa nikasema mlinzi itakuwaje leo anafungua geti la mbele wakati anapita geti la nyuma? Ikabidi nije nimwangalie alivyo. Kufika getini ndio nikasikia mzee wangu mzazi kabisa akaniita, "Peter, kuna mtu ameuawa hapa, njoo." Nilivyokuja hapa ndo nikakuta maaskari na mwili wa marehemu kwa umelala hapa hivi. Umejeruhiwa sehemu hapa sana, kuna visu vimechomwa huku machoni. Ndio ikabidi sana mimi nije hapa niangalie tukio. Lakini sasa hivi maaskari kwa wameshafika.
Kijana huyu ulimfahamu?
Mimi nilimfahamu baada ya kumulika, sababu watu wote walikuwa wamesimama hapa walikuwa hawajamtambua, lakini mimi nilivyotoka na tochi nikabidi nimulike usoni. Ndio nikamwambia wazee, mbona huyu ni Wenga? Wakasema Wenga. Ndio wakaja kumulika kule wakakuta ni Wenga. Mwenyekiti ndo akabidi akasema ni Wenga kweli, ni fundi dishi huyu. Ndo kabisa tuwasiliane, tukaenda hadi kwake kule anapoishi, kwenda kule tukamkuta mwenye nyumba yake, akasema kweli huyu mtu alalagi nje. Nashangaa mpaka sasa hivi hajaja. Ule mama akawa anahisi vibaya kwamba jamani, kama amekufa niambieni tu ukweli. Tukamwambia si ni kamati ya uli nani ya sungusungu, kwa huyu mtu alikuwa na fulani, lakini sasa tunamtafuta ili atuoneshe ule fulani mwingine. Tulimficha ule mama. Kweli tukarudi hapa, ule mama tukamwacha kule kule vile bila kujijua kama ni kitu gani inaendelea. Basi tukarudi hapa. Yaani kweli mtu kitendo alichofanyiwa sio kizuri.
Maisha ya Wenga wakati akiwa hai na hiki alichofanyiwa vilistahili?
Haiendani, haiendani. Ni mtu wa watu, yeye labda kama kunywa pombe tu. Hana shida na mtu kabisa. Huwezi sema labda amefumaniwa na mke wa mtu wala hamna kabisa.
Nasema ni mwizi.
Hauwezi sema kabisa, hamna. Yaani nguvu yake alionayo ni ya kufanya kazi tu, ni fundi dishi.
Hii imewashtuaje na mnajipangaje ili kujilinda?
Yaani kama mimi leo nimeshindwa hata kufanya kazi yani. Yaani kama ningekuwa na uwezo ningefunga hata maeneo yote hapa. Sababu hapa wanatushtua na tuna familia hapa.
Hamkusikia purukushani zozote?
Kabisa hata mlinzi wangu anasema kusikia kitu yoyote. Na mbwa wakogwa hapa. Kama kitoto kifanyika hapa lazima mbwa abweke sana.
Kwa hiyo huenda huu mwili umeletwa hapa.
Sijajua, lakini kweli damu niliyokuta hapa sio kwa ile mwili alivyofanyiwa hivyo. Damu ni kidogo sana. Mimi nilikuwa nashauri serikali kwanza ituambie ukweli kwamba ule mtu amefanyiwa nini, ili tujue kwamba kama ni viungo watu wanahitaji, sababu sehemu iliyotoka hapa ni kubwa sana, jeraha ni kubwa. Sasa serikali tuambie tu ukweli kwamba huyu mtu amefanyiwa kwa ajili gani, au ni tukio la ujambazi au vipi? Yaani hii nyonga yote hapo ndio inaonekana mifupa tu, yaani nyama hapa hamna.
Hii hadi ni kama shimo.
Na kuna baadhi ya visu amechomwa, wala kitu yote. Tumetafuta, tumezunguka kweli kwenye mitaro huku, hamna kitu chochote. Na tulipiga simu yake ile kuanzia ile saa 8 ile simu ikawa inapatikana, yaani mpaka ile asubuhi saa 11 simu ikawa imezimwa.
Labda na kwa muda ambao mlioangalia mwili, alifia muda huo huo au nyuma labda muda mrefu?
Alikuwa ameshapoa kabisa kabisa.
Na amemkuta akiwa na nguvu
Nguo amevuliwa nguo nusu,
huku juu.
juu ana koti lake laini lilikuwa limechanika sana.
Kwa jina naitwa Israeli Edward, ni mkazi wa kijiji. Jamaa alikuwa ni rafiki yetu kinoma, tunakaa naye hapo jirani. Jana mara ya mwisho tulikutana naye mida saa 2:30 hivi. Muda huo tulikuwa tunashuka Ngaramtoni, tukakutana naye hapo njiani. Tukasalimiana fresh nini, akatuambia kuna mahali anaenda kumuona mshikaji wake. Yaani ndio mara ya mwisho kuonana naye basi.
Mpaka asubuhi tunapopata taarifa kuhusu yeye.
Alikuwa mtu na namna gani?
Alikuwa ni mtu yani ni pisi kinoma nini, yani kila mtu alikuwa ni rafiki yake. Kila mtu ni rafiki yake, hakuwa na ubani, ndio hivyo, hakuwa mkorofi. Ndio.
Labda mpaka tukio hili mnapata taarifa zake, labda hamjahisi chochote?
Kuhusu tukio hilo, tukio lililotokea, kwa kweli sisi yani sijahisi kitu chochote, kwa sababu jamaa hana ugomvi na watu wala sio mgomvi, sio nini. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimeshangaa sana kwa tukio lilivyotokea.
Naitwa Mikaeli Joseph, mkazi wa kijiji hii. Jana tulikuwa naye kwenye mpira jana, mechi ya Yanga tulikuwa wote, tumeshinda naye, tumekuja naye hadi nyumbani. Ilikuwa saa 1 hivi, tukaja tukakaa naye hapo nyumbani hivi, mara ghafla akapigiwa simu kazi, msela akaja akamchukua na pikipiki akaniaga hapa hivi. Nilipotoka tena hapa hivi nikaenda nikamkuta hapo hivi njiani, akaniambia umeme imezingua. Ilikuwa saa 2 hiyo. Ndo tuliachana saa hapo, akaniambia mimi naelekea hivi, mimi nikamwambia naenda Ngara. Usiku saa 5 saa 7 hivi nashangaa kuna wazee wamekuja hapa nyumbani usiku, wanamuulizia mke wake. Tukamwambia mke wake hayuko, alisafiri. Tukawahoji watu nini shida, hawajatuambia saa hapo hivi. Ndo asubuhi tunaamka tunakutana na matukio, ndio hivyo tunaambiwa amekatwa katwa.
Yaani kazi ya mwisho aliyokuaga alikwambia anaenda wapi?
Aliniambia kuna dishi anaenda kurekebisha.
Hapo ni majira ya saa ngapi?
Ilikuwa ni saa 1.
Sasa huwa mara nyingi kijiwe chake cha kula bata na nini ni wapi?
Kijiwe chake tunakaaga naye tu hapa hivi, kuna sehemu kunaitwa kwa Matoni, ndo anakaaga hapo hivi sana sana. Na jana tulikuwa kwa mazao mmoja hapo hivi kwenye mpira.
Kwa huko ambako tukio limemkuta hapendi sana kuishi kule kukaa.
Kule alikuwa hapendi sana kwenda kule.
Okay, labda alikuwa ni mtu namna gani maana umekuwa karibu yake zaidi?
Alikuwa ni mtupisi na hata alikuwa akilewa na shida na mtu, hapendi hata ugomvi, hata hajawahi kupigana na mtu yenyewe. Tumeshangaa sana. Maana hiyo ni ukatili kabisa.
Kwa ninyi kama vijana mmejifunza nini kutokana na tukio hili na ukatili uliofanyiwa?
Hili ni tukio la kinyama kabisa. Maana mtu yenyewe ana hatia, ameuawa bure. Watu wamesikitika sana na wameumia wenyewe. Maana ilikuwa ni mtu yenyewe anaishi na watu vizuri.
Mimi kwa majina yangu naitwa Joseph Ngaleson, natokea kijiji cha Olevolos. Aliyekufa pia ni mtoto wa ndugu yangu, lakini taarifa tulipata kwa kupigiwa simu na mwenyekiti wa kijiji saa 11 alfajiri, na tukaenda kwenye eneo la tukio, na pia tumewakuta maaskari wapo hapo kwenye eneo la tukio, na baadaye walimchukua mwili kupeleka mochwari Mount Meru.
Mlipofika pale mliona nini?
Tulikuta tu jamaa ameshafariki, amekatwa eneo ya kiunoni, ndio jeraha kubwa, lakini hata shingoni ana majeraha, lakini kubwa ni iliyokuwa kiunoni.
Mlivyouliza labda mligundua nini?
Tumeuliza lakini hatuna uhakika kwamba, hatuna majibu kwamba aliuawa labda kwa kutumia nini, aidha ni watu wamemvamia. Hatujajua mpaka leo kwamba aliuawa labda ni ajali au ni watu, hatujajua mpaka sasa hivi. Uchunguzi wa maaskari naona inaendelea,
Labda kijana alikuwa na umri gani?
na sio chini ya miaka 35. Kama miaka 35 hivi.
Labda alikuwa na uadui na mtu yote?
Kwa kweli sina uhakika kwa sababu hatuishi sehemu moja. Mimi naishi kijiji kingine na yeye anaishi kijiji kingine. Kwa hiyo hatukuwa karibu sana, tofauti na mawasiliano tu ya simu.
Tukio lenyewe linasikitisha kwamba amecharangwa na vitu vyenye ncha kali. Kwa kweli binafsi kama mwanadamu unazungumza.
Mimi kweli niseme tu kwamba kwa kweli binadamu wamekuwa hatari kuliko wanyama wa porini. Sababu kama unaweza kuchukua labda vitu vyenye ncha kali na kumkatakata mtu ni hatari kwa kweli. Kusema kweli nguo zake pia zilikuwa zimechanika chanika. Kwa hiyo ni kama yuko uchi.
Na hapo kwenye eneo la tukio kulikuwa na purukushani, labda aligombana na mtu akashikana na mtu.
Kweli hatujaona kwa sababu ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo haikuwa inaonyesha kama kuna furushani imeonyesha kwamba alikuwa na furukushani. Kweli hatujaona kama kwenye eneo hilo.
Kwa haraka haraka mmeangalia kwenye mwili wake kuna kama majeraha mangapi?
Kuna majeraha makubwa mawili, kuna mmoja ya kiunoni na ya shingoni. Kama mawili makubwa.
Na inavyoonekana kitu gani kimemjeruhi?
Kusema kweli mpaka hapa hatujajua, hatujaweza kutafiti kwamba ni kitu gani kimetumika kumuua, hatujajua kwa kweli. Labda madaktari wataenda kugundua kwamba imetumika nini.
Na eneo lenyewe ni mbali na makazi ya watu?
Hapana, ni pembeni ya barabara yenye makazi ya watu, kwa hiyo sio mbali, japo ni nyumba za biashara, kwa hiyo ni maduka tu, kwa hiyo watu hawalali.